27 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV pamoja na msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kipindi hewani ni kipindi cha Keki ya Taifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku hadi saa 3:30 usiku, na sasa hivi ni saa 2:33. Tunakianza kipindi chetu cha Keki ya Taifa, kipindi ambacho kama nilivyokujuza kwamba kipindi ambacho kinahusika na masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sasa leo katika kujadili mada mbalimbali ambazo tunakuwa nazo katika kipindi cha Keki ya Taifa, tutazungumzia mada ya athari za dawa za kulevya, hasa hasa tutaangazia kwa vijana wa Kitanzania. Na katika kujadili mada yetu hii tupo na Dr. Peter Mfisi ambaye ni kamishna wa kinga na tiba kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Langu jina ni Shakira Mtambo na kualika tuwe sote kuanzia mwanzo hadi tamati, na pia unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ukiwa na swali ama mchango wowote, nasi tutaujibu hapa hapa studioni. Namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ni 0736 060706, 0736 060706. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Natumai kwamba mazungumzo yetu ya leo kuhusiana na athari za dawa za kulevya zitaweza kumpa elimu tosha mwananchi ama hususan kijana katika kutambua dawa za kulevya na athari zake kwa ujumla.
Sawa sawa kabisa.
Sasa kabla hatujaenda mbali, maana ya dawa za kulevya ni nini?
Maana dawa za kulevya ni kemikali ambazo mtu akizitumia zinaharibu mfumo wake wa fahamu. Kwa maana ya kwamba zinaharibu mfumo wake kuweza kufikiria, mfumo wa kuweza labda kujifunza mambo, uwezo wa kuchanganua mambo. Kwa hiyo inaharibu mfumo wa fahamu. Na kama unavyoona wale wanaotumia dawa za kulevya ambao wameathirika, unaona ni watu tu wapo wapo tu, wapo wapo wanafanya vitu ambavyo jamii haiwatarajii kuvifanya kwa umri wao labda na kwa nafasi zao walizonazo katika jamii. Kwa hiyo ni dawa, ni kemikali ambazo mtu akizitumia huharibu mfumo wa fahamu.
Umesema ni dawa ama kemikali. Kwa hiyo kuna makundi mangapi ya dawa za kulevya hapa tukizungumzia kwa ujumla, yani makundi?
Makundi labda inategemeana unayatenga katika nani gani, lakini kwa kawaida labda tuseme zinatokana na vipi dawa za kulevya. Kuna dawa za kulevya ambazo zinatokana na uoto wa asili, hizi natural vegetations. Hizi ni dawa ambazo zilikuwepo huko nyuma na babu zetu walikuwa wanazitumia, lakini wanazitumia kwenye shughuli mbalimbali, kwenye matambiko, kwenye sherehe mbalimbali. Walikuwa hawatumii kama kustarehesha kila wakati kama ambavyo sasa zinatumika. Mfano kama bangi. Bangi hii ni uoto wa asili. Zamani ilikuwepo, watu walikuwa wanatumia, lakini hawaathiriki kwa sababu walikuwa wanatumia tu wakati maalum kwa sababu maalum, kama hiyo kwenye matambiko, labda kwenye sherehe hizi za kimila na nini. Lakini kuna bangi, kuna mirungi, hizi zote ni uoto wa asili. Lakini hata hizi dawa za viwandani ambazo mara zinatengenezwa kutoka kwenye mimea, ile mimea yake, kwa mfano cocaine inatokana na coca plant, lakini heroin inatokana na poppy plant. Hizi plants, yani hizi coca, hizi poppy, huko zinakolimwa huko zinatumika kama zilivyo na hazina madhara makubwa sana kama ambavyo nani yenyewe heroin au cocaine inaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo huko zamani walikuwa wanazitumia kwa shughuli maalum, sio kwa ku abuse, sio kwa kutumia kwa kustarehesha. Sasa hiyo kundi mojawapo kwamba linatokana na uoto asili. Kwa hiyo nimetaja hiyo bangi, nimetaja mirungi, lakini coca plant pamoja na poppy.
Bangi, mirungi.
Lakini kuna dawa ambazo zenyewe ni uoto wa asili, lakini zinachukuliwa, zinapelekwa kiwandani, zinachanganywa na kemikali. Kwa hiyo zinaongezwa ukali zaidi na zinakuwa na madhara makubwa zaidi. Tumeongelea kuhusu coca. Ile coca yale majani yake yakichukuliwa, yakitengenezwa, yanachanganywa na kemikali bashirifu, yanatengeneza cocaine. Tumeongelea kuhusu hiyo poppy. Poppy ina matunda yake, yale matunda yanatoa utovu fulani. Ule utovu ukichukuliwa, ukichanganywa na kemikali bashirifu, amini kemikali zingine, inatengeneza heroin. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi tunaita semi synthetic drugs, yani ni dawa ambazo Zinatoka kwenye uoto wa asili, lakini zinachanganywa na kemikali zingine, zinaongezewa ubora zaidi, zinaboreshwa zaidi, kwa hiyo zinaongezewa nguvu zaidi na zinakuwa na madhara makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa huko mwanzo. Kwa hiyo hizi ni semi synthetic drugs, ni kama cocaine na heroin. Lakini kuna dawa zingine zinatoka purely kutoka kwenye kemikali bashirifu. Unachukua kemikali hii, unachukua na kemikali nyingine, unachanganya, unapata dawa za kulevya. Lakini hizi hazitokani na mimea, zinatokana tu na kemikali. Kwa mfano kama methamphetamine, hizi mandrax, methamphetamine zinatengenezwa na kemikali tu. Kwa hiyo hizi zinaitwa synthetic drugs.
Ndio.
Kwa hiyo tuna aina hiyo tatu, tumesema kwamba kuna natural vegetation, semi synthetic na synthetic.
Natural, semi.
Hizi semi zenyewe ni majani au matunda yale yakichukuliwa na changanywa na kemikali yanatengeneza dawa za kulevya. Lakini zingine ni dawa tu, yani ni kemikali bashirifu peke yake ndio zinatengeneza hiyo dawa. Nimesema kwa mfano hiyo nani hiyo nani dawa ambazo zina, yani zenyewe zinatokana tu na nani, zinatokana tu na kemikali bashirifu, methamphetamine, hazitokani na mimea. Lakini kuna hiyo ni tusema ni aina, lakini kuna makundi, na makundi sasa inategemeana unazitenga kwenye makundi yapi. Unaweza ukazitenga kutokana na jinsi zinavyoleta athari kwenye mwili, na hizo ndio sababu zinazowafanya watu watutumie. Kwa mfano kuna dawa tunaita vichangamshi. Hizi dawa zinawafanya watu wapate nguvu na wafanye, yani wawe macho zaidi na waweze kufanya labda shughuli kwa muda mrefu zaidi. Vichangamshi hivi ni kwa Kiingereza wanaita stimulants, yani zina ustimulate mwingi, zinaongeza uwezo wa mtu wa kupumua, zinaongeza mapigo ya moyo, unakuwa na nguvu zaidi, na watu wengi wanatumia ili wapate hizo nguvu. Kwa hiyo ndio maana zinaitwa stimulants. Sasa hizi ni kwa mfano kama cocaine, lakini mirungi. Mirungi watu wanatafuna wengi, wakishatafuna hawalali usingizi, wanakuwa macho muda mwingi, wanakuwa na nguvu na wanaweza kufanya shughuli kwa muda mrefu. Hizi zinaitwa stimulants ambazo ni kama yani kama zinamfanya mtu anachangamka zaidi. Lakini kuna dawa tunaziita depressants. Hizi mtu akizitumia zinapumbaza, zinampumbaza. Kwa hiyo ndio maana linaitwa vipumbaza, kwamba zinampumbaza, kwamba analala. Kwa mfano ukitumia heroin, ukitumia unalala. Unaweza ukamkuta mtu labda kituo cha basi amekaa anapiga debe, lakini huku anasinzia, unaona anasota.
Yeah. Na vijana wengi ndio wamekuwa wahanga wakubwa wa matumizi ya dawa za kulevya.
Sasa hiyo ni hizo sasa vipumbaza ambazo tunaita depressants. Kwa hiyo watu wanasikia raha na wanalala, yani anasinzia, anaweza kawa anasinzia huku amesimama. Lakini kuna zingine tunaita vileta njozi. Hivi vileta njozi ni kama tunaita hallucinogens. Hizi ni dawa ambazo mtu akitumia anaona vitu pasipo na uhalisia wake. Yani anaweza akaja akaona watu hapa, akaona kama wote, yani kama yani yeye ndio yuko juu ya kila mtu. Anaweza akafanya chochote kile. Au anasikia vitu, anaweza kawa anaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni kama vilivyo anavyoona yeye, au anasikia, au anakasikia kwamba anaguswa, kwamba labda na wadudu wanamtembea mwilini, lakini mkiangalia hamuwaoni wale wadudu. Kwa hiyo hizo ndio wanaita hallucinogens na vileta njozi. Kwa hiyo tunaweza na wengi wanataka kutumia kwa mfano hizi stimulants kwa sababu anataka labda afanye labda a impress kitu fulani, afanye kwa nguvu, lakini baadaye wanakuja wanaathirika.
Anaathirika. Dokta, umeelezea vizuri sana kuhusiana na makundi ya dawa za kulevya pamoja na aina za dawa za kulevya.
Aina.
Sasa hapa nina swali ambalo la kiuzushi kidogo. Pombe nayo inaingia katika aina za madawa ya kulevya ama kundi la madawa?
Pombe ni dawa, lakini dawa za kulevya ziko za aina mbili. Kuna dawa ambazo zinadhibitiwa, kuna dawa ambazo hazidhibitiwi. Lakini pombe unaweza ukasema ni dawa kwa sababu nayo inalevya, lakini yenyewe haidhibitiwi. Ni yani haidhibitiwi kisheria kama zilivyo cocaine, kama zilivyo nani. Lakini na hata uwezo wake wa kupata addiction, wa kupata uraibu wa pombe ni mdogo ukilinganisha na bangi au hizi nani. Kwa hiyo hii ni aina, inaweza kuwa aina ya dawa za kulevya, lakini ambayo ni halali, inatumika kihalali na sheria haidhibiti. Lakini ni ukiangalia ukifananisha kati ya bangi labda na heroin au cocaine ni tofauti sana. Pombe unaweza mtu ukanywa hata miaka yote ya maisha yako usipate addiction.
Yani na haiharibu ile, haina ile permanent damage kwenye brain.
Ubongo.
Kwenye haina permanent damage kwenye, yani haina uharibifu wa kudumu kwenye. Kwa mfano mtu anaweza kanywa, unamuona kabisa watu wanakunywa pombe, mimi kidogo, mimi napata kidogo. Unakuta mtu mwanzoni anapokwenda kujisaidia anakwenda mpaka anafuata mahali pa kujihifadhi, hata kama ni mbali namna gani, lakini akishalewa anazidi kurudi, anaweza wakati mwingine anageuka tu nyuma hapo anamaliza mambo yake. Sasa unaona huyu kwa jinsi alivyo, kwa umri wake na jinsi anavyofanya, unaona kabisa kwamba anafanya kwa influence ya pombe. Kwa hiyo inaharibu, lakini ni temporary, sio kama ni permanent. Yani baadaye pombe ikiisha hali inakuwa kama kawaida nzuri. Kwa hiyo pombe ni aina fulani ya dawa za kulevya, lakini ambayo yenyewe matumizi yake ni halali na haina shida, na sisi hatudhibiti pombe. Yaani sisi kama mamlaka si hatudhibiti kabisa pombe. Yaani sisi tunadhibiti zile dawa ambazo zinaorodheshwa kwenye majedwali yetu kwamba ni dawa za kulevya.
Asante sana dokta kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Sasa ni kundi gani la watu ambalo limekuwa likiathirika sana na utumiaji wa dawa za kulevya hapa, tukizungumzia sana hapa hapa nchini Tanzania?
Kwa hapa nchini kundi ambalo limeathirika zaidi ni vijana. Watu wengi wanaotumia dawa za kulevya. Kwanza watu wanaanza kutumia dawa za kulevya mapema sana. Wengine wanaanza hata hadi kuanzia miaka 15. Lakini nafikiri unaweza ukasema tu labda sehemu kubwa wanaovuta dawa za kulevya ni wanaotumia ni vijana. Yaani mpaka kwenye hii level ya vijana miaka 35 kuanzia huku chini, kuanzia miaka 20, 15, 20, 25, 30 mpaka 35 ndo kundi kubwa liko hapo. Lakini dawa watu wanatumia mpaka miaka 60. Nasema hivyo kwa sababu kwenye vituo vyetu vya matibabu kuna watu wana miaka 60. Lakini huyu anaweza kawa, wengi wanakuwa walianza mapema zaidi wakiwa vijana, sasa wamekwenda mpaka wamekwenda wakiwa wazee wanaendelea kutumia. Lakini kwa kawaida vijana ndo wa wengi wanatumia. Na sababu zipo tu, ziko very obvious, kwa sababu wengi ndo wana vile zile sababu zinazosababisha watu kujiingiza kwenye
Dokta, tutakuja kuzungumzia sababu baadaye, lakini kama mamlaka ya kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya, nyinyi katika takwimu zenu ama tafiti zenu mmegundua kwamba vijana ndio wanaathirika zaidi na madawa. Sasa pengine ni aina ipi ambayo wamekuwa wakiitumia sana vijana katika kutumia haya madawa ya kulevya?
Dawa ambayo inatumika sana kwenye hapa nchini ni bangi. Na hii bangi ni hata dunia, hata ukiangalia kwenye takwimu za taarifa ya hali ya dawa za kulevya duniani, bangi ndio inaonekana inatumika sana. Na hapa nchini inatumika sana. Kwa bahati mbaya tu hatuna takwimu maalum kwamba ni watu wangapi wa Tanzania wanatumia bangi. Lakini kama unavyoelewa, bangi inastawi almost kila mahali Tanzania. Yaani karibu mikoa yote bangi inastawi. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha kwamba watu wengi, yani upatikanaji wake kirahisi ni rahisi sana kuliko aina nyingine za dawa za kulevya.
Upatikanaji wake umekuwa ni mrahisi kuliko aina nyingine za madawa.
Kwa hiyo ndio maana inatumika zaidi kwa sababu ipo miongoni mwetu. Ndio.
Mtazamaji wa Mlimani TV pamoja na msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio, tupo na Dr. Peter Mfisi ambaye ni kamishna wa kinga na tiba kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini Tanzania, na tunazungumzia mada ya athari za dawa za kulevya hasa hasa kwa vijana ambao ndio wameonekana kwamba ni kundi ambalo linajikita zaidi katika kutumia madawa ya kulevya. Sasa labda dokta, unaweza ukatuambia sababu kwa nini vijana wamekuwa ndio wahanga wakubwa wa matumizi ya dawa za kulevya?
Zipo sababu nyingi, tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba moja, msukumorika. Kwamba msukumorika ni kwamba watu wengi unakuta wanajiingiza kwa sababu ya kupata kutoka kwa marafiki wao wa karibu. Kwa mfano mtu hasa wanawake wanaingia, unakuta labda boyfriend wake anatumia, kwa hiyo anaona kwamba yeye anaona kama boyfriend wake amefanikiwa, labda ana uwezo, ana gari nzuri, lakini anavuta bangi au anatumia heroin. Kwa hiyo anaona kwamba hakuna shida yoyote kufanya hivi kwa sababu kama huyu anatumia afu ndo role model wake, kwa hiyo wanatumia. Lakini vile vile kitu kingine ni kwamba malezi. Haya malezi tunapokuwa hatuko karibu na watoto wetu, na ni rahisi, au mambo ya kijamii haya, kwa mfano baba na mama wametengana, watoto sasa wanabaki tu wenyewe, wanakuwa hawana Hawana mtu wa kuangalia vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kudanganywa kuingia kwenye makundi mabaya na kuanza kutumia dawa za kulevya. Lakini vile vile kuna imani potofu kwamba baadhi ya watu wanafikiri kwamba kuna baadhi ya kazi mtu hawezi kufanya mpaka lazima atumie dawa za kulevya. Kwa mfano, mtu anaona kwamba labda kuvua, anaenda huko anahisi kwamba nitakutana na majini baharini au kwenye maziwa huko.
Maziwa.
Kwa hiyo anaona kwamba akivuta bangi majini hayawezi kumuingilia na nini, lakini yote si kweli, ni imani tu ambazo.
Ni imani tu.
Lakini wengine kazi ngumu, kwa mfano kama kubeba zege, wanafikiri kwamba yani ukibeba zege bila kuvuta bangi huwezi, au ukitaka kwenda kulima ukivuta bangi unalima zaidi, unafanya nini, ni imani. Lakini wengine wanafanya kujaribu tu, labda anasema kwamba anasikia watu wanasema dawa za kulevya, dawa za kulevya, hebu nionje siku moja ikoje. Anaonja, anaonja na kesho na kesho kutwa, mwisho anakuwa mraibu. Na ukishakuwa mraibu tu huwezi kuacha mwenyewe, kwa sababu utalazimika kutumia tu wakati wowote. Kwa hiyo ukishakuwa addicted, yani ukishakuwa tegemezi wa ile dawa. Kwa hiyo wengine ni kwa ajili ya kuonja, lakini wapo wengine wanaingia kwa sababu ya maalum, labda ya kimatibabu. Wengine anasema kwamba ukiona wachawi sijui wanakuroga, ukivuta bangi wanakukimbia hawaji, ni matibabu hiyo. Lakini mwingine anaweza kawa anaumwa labda mguu au anaumwa mgongo, anaambiwa kwamba wengine wanakuwa addicted na hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, dawa tiba za kawaida za hospitali hizi. Kwa mfano mtu anakunywa let's say tramadol, anaanza anakunywa tramadol, labda daktari amemwandikia vidonge viwili mara tatu kwa siku. Anakunywa kweli mwanzoni vidonge viwili mara tatu kwa siku, maumivu yanakata kabisa. Lakini siku nyingine anakunywa viwili, anaona kama yanakata, lakini bado yapo yapo, anaongeza kimoja. Akiongeza kimoja vikawa vitatu, yanakata kabisa. Baadaye ataendelea kunywa, anakunywa vitatu, anaona kama hapana, anaongeza cha nne, cha tano, cha sita. Kwa hiyo matokeo yake sasa anakuwa tegemezi wa zile dawa. Kwa hiyo hawezi tena kuishi bila kuwa ile dawa. Hata kama maumivu hayapo sasa, lazima itabidi atumie ile dawa ili aweze kuona. Kwa hiyo ziko sababu nyingi, lakini kuna sababu zingine ambazo wanasema ni za kibiolojia, kwamba kuna baadhi ya watu wana vinasaba mwilini ambavyo vinawafanya waweze kutumia dawa za kulevya. Lakini hii bado iko kwenye utafiti, haijawa confirmed sana, lakini ipo, ni sababu mojawapo ambayo wanaitoa. Lakini upatikanaji kirahisi kama tulivyosema kwamba bangi inapatikana kwa rahisi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu ipo, unakuta labda nyumbani baba analima bangi, wanazivuna, wanaweka tu kwenye nyumba fulani. Kwa hiyo watoto sasa wakiona wakai wanaanza kusema hebu tujaribu. Kwa nini watu wanainunua hii kitu kwa bei kubwa? Ina faida gani? Alafu mbona wanaotumia, hebu nijaribu. Anajaribu, anaingia humo ndani. Kwa hiyo ziko sababu nyingi, lakini hizo nilizozitaja ni baadhi ya sababu ambazo zinachangia kwa kiwango kikubwa, lakini zipo nyingine nyingi nyingi nyingi. Magonjwa ya akili kwa mfano. Watu wenye magonjwa ya akili wengi sana ni rahisi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Japo ukitumia dawa za kulevya unapata magonjwa ya akili. Ukiwa na magonjwa ya akili ni rahisi kuanza kutumia dawa za kulevya. Yaani is a vicious cycle. Yaani wengine wanapata magonjwa ya akili kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya, lakini wengine wanaanza kutumia dawa za kulevya kwa sababu ya magonjwa ya akili.
Na magonjwa ya akili.
Kwa hiyo ziko sababu nyingi, lakini zinategemea kila mtu ni sababu gani imemuingiza huko, lakini matokeo yake wote wanakuwa wanaathirika, wanakuwa waraibu wa hiyo dawa na wanapata hiyo nani hayo matatizo.
Dokta, kuna swala ambalo ulizungumzia kuhusiana na matumizi ya dawa, labda unatumia leo viwili kutwa mara tatu, unapona, unajisikia afadhali. Sasa huwa inatokeaje kwamba sasa dozi ile ya mbili kutwa mara tatu inakuwa haifai tena mpaka mtu anaamua kuongeza dozi, na huoni kwamba hiyo pia inachangia sana watu kujikita katika matumizi ya dawa?
Ni kweli hata kwa mfano kwenye dawa hizi, unajua labda ningeweza kueleza kidogo jinsi gani watu wanapata uraibu. Ni kwamba ukitumia kiwango fulani cha dawa, ni labda nitatoa mfano rahisi kwa sababu watu wengi wanakunywa pombe. Ukinywa pombe leo, unakunywa labda chupa moja ya bia, bia yoyote ile, unalewa. Ukienda kesho unakunywa tena moja, unalewa. Baada ya wiki moja ukinywa moja unaona kama hahulewi. Ili uweze kulewa kama ulivyolewa jana, inabidi unywe tatu. Yaani unapata ile. Kwa hiyo hata kwenye dawa za kulevya ni hivyo hivyo kwamba mtu kwa mwanzo anavyokwenda anakuwa anapata raha fulani akitumia zile dawa. Zile dawa zinaenda mwilini kwa njia ya damu, zinasafirishwa mpaka kwenye ubongo. Zikifika kwenye ubongo zinaenda kuact mahali fulani ambapo zinazalisha neurotransmitter kama kemikali fulani kwenye ubongo inaitwa dopamine. Zinazalisha dopamine kwa wingi. Ile dopamine huwa ndio mara nyingi inaleta raha kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna ikishazalisha dopamine nyingi inaenda kustimulate kwenye center ambayo inaitwa reward center. Sijui kwa Kiswahili tunahitaji labda ni reward, yani reward ile ya kawaida ya zawadi.
Ya zawadi au mapongezi.
Ehe, ehe. Kwa hiyo ina ile unasikia raha sana, wanasikia raha. Wakishasikia raha sasa, akitumia labda kete moja, baadaye akitumia ile kete hawezi kupata raha kama aliyopata jana. Ili aweze kupata raha kama ya jana, anatakiwa aongeze labda ziwe kete moja na nusu au kete mbili. Kwa hiyo jinsi mtu anavyozidi kwenda anaongeza, na akishaongeza sasa anafika mahali sasa anakuwa addicted, hawezi sasa kuacha. Kwa hiyo hata nani dawa na hivyo hivyo zinafanya hivyo hivyo nazo hizo za kutuliza maumivu ambazo watu wanatumia, ambazo hizi tunasema dawa tiba zenye asili ya kulevya ambazo zinawafanya watu wawe addicted nazo hivyo hivyo anavyotumia viwili mara tatu leo anaona kama anapona, kama hasa maumivu ambayo ni ya muda mrefu. Kwa hiyo mwili unavumilia, lakini baadaye mwili unakuwa unaizoea ile dozi. Ukishaizoea ile dozi, maumivu yale yanakuwa hayapungui sana, yanapungua kidogo. Sio kama jana. Jana alikuwa yameisha kabisa, labda juzi yameisha, sasa hivi bado yako kidogo. Kwa hiyo anaongeza dozi, akiongeza dozi yanapungua. Yaani kama hivyo nilivyosema, akiongeza dozi yanapungua. Kwa hiyo ataongeza dozi mpaka atafika mahali ambapo sasa dozi inakuwa kubwa sana kiasi cha kwamba sasa anakuwa mraibu sasa wa ile dawa. Kwa hiyo hata kama maumivu yapo hayapo, atakwenda atatumia. Na watu wengi sana wanaokufa hasa kwa mfano kwenye nchi zilizoendelea hata Marekani, ambao wanamuziki wale wengi wanakufa, wengi wanakufa sio hizi dawa labda cocaine, heroin, wengi kwa kutumia hizi dawa za kutuliza maumivu ambazo zinatumika za kawaida hizi tunaita dawa tiba zenye asili ya kulevya.
Yeah.
Wanakuwa addicted na zile dawa, baadaye zinawasababisha madhara makubwa, figo zinakufa, labda maini yanapata shida au wanapata vifo vya ghafla kwa sababu dozi ya dawa imekuwa kubwa. Lakini huo wote ni uraibu wa dawa za kulevya.
Yeah. Sasa utamtambua vipi kwamba huyu mtu ameathirika na dawa za kulevya, kwamba dalili za mtu ambaye ameathiriwa na dawa za kulevya ni zipi?
Kwanza mpaka mtu amefika mahali kama ameathirika kabisa, huhitaji tena kuangalia dalili. Yaani hata mtu yote huhitaji kuwa mtaalamu. Yaani hata ukimweka mtoto mdogo tu ukamweka hapa anajua huyu mtu. Lakini labda dalili za watu ambao wale ambao wanaanza kutumia lakini sasa wanakuwa yani tunawagunduaje mapema. Kwanza kabisa kama ni mtu ambaye yuko karibu na wewe, kuna aina fulani ya tabia ambayo inabadilika. Mfano, kama alikuwa wanakuwa na tabia ya kutaka kujificha, kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya ni haramu.
Haramu.
Kwa hiyo na mtu akitumia dawa za kulevya kuna physical sign na mental signs ambazo anaweza kuzionyesha. Physical signs unaweza kukuta labda macho yamebadilika, amekuwa na kama ulevi fulani hivi, lakini mentally utamuona kwamba vitu anavyofanya sio kawaida ambavyo mtu mwingine anatakiwa kufanya. Kwa hiyo sasa mara nyingi kama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mchangamfu, labda mkikaa nyumbani mnakula pamoja, utakuta labda yeye anataka sasa aende jikoni achukue chakula haraka haraka ale ili asichangamane na watu wengine kwa kujua kwamba watagundua vile vitendo vyake vya. Kwa hiyo anabadilisha tabia, anaanza kuwa peke yake peke yake, yani hataki kuchangamana na watu wengine kwenye familia.
Ya matumizi.
Lakini vile vile wanakuwa ni watu unaona kabisa anaanza kubadilika, kwamba anabadilika kwamba alikuwa labda anakuwa ni msafi, akitoka mahali fulani kwenda mahali fulani anaona oga vizuri, anavaa nguo yake nzuri, lakini unaona sasa mbona ile shati hajapasi yule, lakini sijawahi kumuona huyu ni gentleman, kila siku anachomekea fresh na nini, lakini leo naona anakwenda Kariakoo, anaenda Posta, lakini shati hajachomekea, lina hajanyosha na nini. Unaona usafi unapungua, umaridadi unapungua.
Unapungua.
Lakini vile vile wengine wanaanza na madeni. Unakuwa wewe una mtoto unampa kila kitu, lakini hampo, anaenda kwa jirani anasema bwana, nyumbani umeme umekatika, baba nimempigia simu amesema nitafute hela popote, akirudi atalipa.
Atalipa.
Kwa hiyo tunataka tununue umeme 30,000. Kumbe yeye anatafuta pesa ya kufanya nini? Ya kwenda kununulia dawa. Kwa hiyo unakuta unakuwa majirani wanamdai, wanasema mtoto wako alichukua hela, ukimuuliza ulichukua za nini, hakwambii, kwa sababu Pombe nani, dawa za kulevya ni chuma ulete. Kwa hiyo pesa yote inayopatikana unaikimbiza kwenye kununua dawa. Lakini baadaye wanaanza, baada ya madeni kuisha, kuona kila mahali sasa wamekopa, hawawezi kunani, wanaanza kuwa wezi. Na wizi unaanza nyumbani. Anaye unanunua kitu, kwa mfano na cheni yako hiyo nzuri, unaamka asubuhi, unakwenda kazini, umeiacha nyumbani, unarudi haipo.
Yeah.
Tunaanza kuanza kuwashika watu wengine, majirani na nini. Kama sisi tuna uwezo, tunahisi kwamba labda house girl kaiba au house boy kaiba, kaficha, atakapoacha kazi aende nayo nyumbani, au mtoto wa jirani ambao labda anakuja kuja pale kidogo hali yako, kumbe anayeiba ni mtoto wa kwako mwenyewe. Wanaiba vya nyumbani, vinapokwisha anaenda anahamia sehemu zingine.
Anahamia sehemu nyingine.
Kwa hiyo wanakuwa hivyo, lakini vile vile wanauza vitu vyao. Unakuta labda nguo, kama anasoma, unampa nguo, anarudi ana raba labda au ana kanda mbili tu, anakwambia raba zangu waliniibia, viatu vyangu vya shule waliiba, nguo zote wameniibia. Lakini sio kwamba ameibiwa, ameuza. Akiwa na raba nzuri mtaani anakwenda, bwana, hii ngapi unakula shilingi ngapi? 10,000. Anauza 10,000 apate hela ya kununulia dawa. Kwa hiyo wanauza vitu vyao, kwa hiyo wenyewe wanabaki tu hawana kitu, wanakuwa sio waaminifu. Lakini wakati mwingine anaweza kaanzisha urafiki na mtu ambaye hawaendani naye. Yaani kwa mfano, huyu anaweza kawa ni mtoto labda yuko chuo kikuu anasoma, lakini ana rafiki labda mpiga debe, wanakuwa na marafiki wapya ambao yani hawaendani nao, hawashabiani.
Hawashabihiani.
Unaona kwamba urafiki wa huyu na huyu umetoka wapi? Mmoja anaweza kuwa mpiga debe yuko stendi, yeye yuko nyumbani ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini mpiga debe anakuja, hoya, wanaingia ndani, wanakaa kwa piga piga story, kumbe ndio wanatumia hizo dawa, kwa sababu yule mpiga debe ana access na dawa zinapo, lakini huyu ana uwezo wa pesa, anaona ukimpa hela kwa ajili ya kwenda kununua kitu fulani anaweza kachukua.
Dawa, yeah. Pesa.
Kwa hiyo anamtuma, anakuja analeta. Kwa hiyo unaanza kusema urafiki wa huyu na huyu ukoje? Mbona umeanza ghafla, lakini hawaendani, yani hawashabihiani. Marafiki wanasema ndege wanaoruka kwenye mti mmoja wanakuwa wanafanana.
Wanafanana.
Sasa hawa hawafanani kwa nini? Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo ni tabia, lakini vile vile malengo yao, unakuta malengo yanapotea. Anaweza kuwa ni mtoto alikuwa kila siku anataka yeye kuwa awe engineer akikua, lakini level mambo ya engineer hiyo inakuwa haipo tena, yanapotea.
Yanapotea.
Kwa hiyo wanaanza kuwa wachafu, wanaanza kupungua mwili, kwa sababu unakuta yeye vitu vyake vyote anafikiria dawa dawa dawa, hata kula chakula hawali vizuri.
Madawa.
Kwa hiyo ziko sababu, yani unaweza ukamgundua kwa vitu vingi sana, lakini mara nyingi tungependa mtu mgundue kabla hajaathirika zaidi, kabla hujamfukuza nyumbani, yani ili uweze kumsaidia.
Yeah.
Maana ukishamfukuza nyumbani ina maana umechoka naye sasa, hata kumsaidia kupeleka kwenye tiba.
Na hiyo imekuwa tatizo kubwa sana kwamba wazazi sasa baada ya kuona watoto wao wameathirika zaidi wanawatenga badala ya kuwapeleka katika labda vituo kupata matibabu.
Vituo ya
Pengine labda dokta ungeweza kutueleza matibabu ya mwathirika wa dawa za kulevya huwa yanakuwaje, labda kama yana hatua, ni hatua zipi za kufuata ili mtumiaji ambaye amekuwa labda ameathirika zaidi aache kabisa matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa kweli kama nilivyosema hapo awali kwamba tatizo la uraibu wa dawa za kulevya ni ugonjwa sugu ambao una tabia ya kujirudia rudia, lakini una tiba kwamba kama una mtoto ameathirika, sio mwisho, mpe nafasi ya second chance, nafasi ya pili, sijui ni yani mpe nafasi ya pili aweze, anaweza akajirudi.
Na nafasi ya pili ni
Wengi wakipelekwa kwenye vituo vya tiba wanapona na wanaendelea na maisha yao kama kawaida vizuri, lakini wapo ambao wanaenda wanatibiwa, baada ya muda tena wanarudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Inategemeana na mtu. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania, kwanza kwa ujumla kuna aina nyingi tu za matibabu ya hii dawa za kulevya. Lakini kwa hapa kwetu matibabu ambayo yako very common kwamba mara nyingi watu wengi wanatibiwa, japo wanasema kwamba pamoja na kwamba kuna aina nyingi ya matibabu ya dawa ya waathirika wa dawa za kulevya, lakini hakuna aina moja, yani kwamba unaweza ukasema aina moja ya matibabu ndio inawafaa watu wote. Hapana, kila mtu kuna aina fulani. Hawa huyu anaweza hii ikamfaa zaidi kuliko hili, huyu hili ikamfaa zaidi kuliko hili. Kwa hiyo hapa kwetu mara nyingi aina za matibabu ambazo zimekuwa zikitumika, moja ni matibabu ya kawaida kwenye hizi hospitali za kawaida, hasa hospitali za mikoa hizi za rufaa za mikoa na hospitali labda za rufaa za kanda, kwenye vitengo hivi vya magonjwa ya akili. Kwenye hivi vitengo, hizi hospitali zote zina vitengo vya magonjwa ya afya ya akili.
ambapo matumizi ya aina zote za dawa yanaweza yakatibiwa. Hata walevi wa pombe wanaweza kutibiwa pale. Hata kama umekuwa addicted kwenye sigara unaweza ukatibiwa pale. Hizi dawa za kawaida, bangi, heroin, cocaine, wanatibu kwenye hivi vitengo vya afya ya akili katika hizi hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za kanda zilizoko katika kanda zetu hizi Tanzania, yani kama Mbeya, KCMC, labda Bugando na nini, wana hivyo kule. Lakini aina nyingine ya matibabu ambayo vile vile inatibu kwa aina zote za dawa za kulevya ni kwenye hizi sober house. Hizi sober house zinaendeshwa na watu binafsi, na lakini sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tunasimamia uendeshwaji wa hizi sober house. Yaani tumetengeneza mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa hizi nyumba, lakini tunazitembelea mara kwa mara kuhakikisha kwamba zinafanya shughuli zake kwa kadri inavyotakiwa na nini. Kwa hiyo anaweza kapelekwa kwenye hizi sober house. Zipo sober house nyingi. Kwa mfano kwa hapa kuna sober house karibu 45 ambazo sisi tumezisajili, ziko kwenye maeneo mbalimbali Tanzania. Nyingi ziko zaidi Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, lakini kuna huko Iringa, kuna na mikoa mingine zipo sober house. Aina nyingine labda kuna vituo tunaita mat clinic. Hizi ni matibabu ya waathirika wa dawa aina ya heroin ambao wanapewa methadone. Kuna dawa inaitwa methadone wanapewa, na hivi ni vituo ambavyo vipo, tuna vituo 15 sasa hivi, lakini kati ya hivyo 15 kuna vituo vinne vidogo. Kwa hiyo vikubwa viko 11, vidogo viko vinne. Hivi vidogo vyote viko Dar es Salaam hapa. Kuna kituo Mbagala Round Table, kuna kituo Vijibweni kwenye hospitali ya Vijibweni Kigamboni, lakini kuna kituo kwenye zahanati ya Tegeta, lakini kuna kituo kwenye gereza la Segerea. Hivyo ni vituo vidogo. Vituo vikubwa viko Mwananyamala, vipo Muhimbili na Temeke, vituo vikubwa. Lakini vituo vingine ambavyo viko mikoani ambavyo ni vikubwa navyo, kuna kituo Mbeya, kuna kituo Songwe, kuna kituo Dodoma, kuna kituo Mwanza, kuna kituo Pwani viko viwili, kuna kimoja kiko Bagamoyo, kingine kiko Tumbi, hospitali ya Tumbi, lakini kuna kituo Tanga kwenye hospitali ya Bombo, lakini kuna kituo Arusha kwenye hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo hizo zote ni sehemu ambazo kama mtu ameathirika anaweza akapelekwa akaweza kupatiwa matibabu, na hasa hivyo vituo vya mati ni kwa waathirika wa heroin. Wale wanaotumia dawa aina ya heroin ndio wanapewa methadone, wanaweza kupona. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba uraibu ni ugonjwa sugu ambao una tabia ya kujirudia rudia, ni ugonjwa unaoathiri ubongo sugu, una tabia ya kujirudia. Wapo wengi ambao wamekwenda kule, wametibiwa, wamerudi mtaani, lakini wengine wachache wanalipuka tena. Lakini zipo sababu nyingi tu zinazofanya.
Sasa labda ni sababu gani ambazo zinawafanya warudi tena huko ambako walikuwa wametoka, na labda wengine wanakuwa wako wenyewe hiari kuacha kutumia madawa ya kulevya, lakini unakuta mtu baada labda kuna niseme nitoe mfano mmoja, kulikuwa na kijana ambaye yeye alikuwa anatumia madawa, baadaye akaingia katika wizi, lakini alivyopelekwa gerezani akakaa kama miezi 6. Alivyorudi alikuwa yuko sawa kabisa, lakini baada ya muda akarudi tena kwenye matumizi ya madawa,
Na ndio maana tunapeleka vituo vya methadone kwenye magereza ili ikiwezekana hao watu wakikamatwa, kwa sababu mtu anayetumia dawa za kulevya kama nilivyosema hapo awali ana nafasi kubwa, ana chance kubwa ya kuishia gerezani, kwa sababu wanapotafuta hizi pesa kwa ajili ya kununulia dawa, lazima wakati mwingine wanaiba.
kununua dawa.
Kwa hiyo wanapoiba basi wanakutana na mkono wa sheria. Kwa hiyo ni kweli. Lakini kujibu swali lako ni kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba ugonjwa uraibu ni ugonjwa sugu unaoathiri ubongo ambao una tabia ya kujirudia rudia. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini mbili, zipo sababu sasa ya labda Waingereza wanaita stressors, yani vitu vinavyoweza kumfanya mtu awe na nafasi kubwa zaidi ya kurudia kuliko mtu mwingine. Ni hizi tu kwamba kwa mfano wengi wanapokuwa wametibiwa, wamepona, wanarudi mtaani, wanakuwa labda hawana kitu chochote cha kufanya.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kuungana na makundi yale yale tena, wanawakuta wale wale, kwa hiyo inakuwa rahisi kujiingiza.
Yale yale ambayo aliacha.
Lakini ugumu wa maisha unapoanza vile vile, lakini sisi kama mamlaka tumedesign mechanism ya kuhakikisha kwamba labda tunajaribu kupunguza watu wengi kurudi tena kwenye matumizi. Kwa mfano sasa hivi tu ukiangalia wizara ya kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu inaendesha mafunzo ya VETA kwa vijana tu wa kawaida wengine hawa, lakini tukaomba kwamba na tuwe labda katika intake ya inayoanza nafikiri mwezi wa 7 au mwezi wa 9 mwaka huu, kwamba tujumuishe na vijana wetu ambao walikuwa wanatumia dawa za kulevya, wamepatiwa dawa sasa wametibiwa sasa wana nafuu, kwamba na wao wajumuishwe kwenye hivyo vinani, wajumuishwe kwenye hayo mafunzo, ili kwa imani ya kwamba wakimaliza hayo mafunzo baadaye wakapewa nafasi ya kupata mikopo midogo midogo ili waweze kuwa na vitu vya kufanya. Kwa sababu unajua ukisha, dada yangu, kama mtu aliyetumia dawa za kulevya, jamii inakuwa haimwamini sana. Kwa hiyo uwezekano wa kumwajiri unakuwa mdogo sana kwa sababu ya ile stigma ambayo watu wanayo kama wanawanyanyapaa, kitu ambacho sio halali na hakitakiwi kuwepo.
Sana.
Lakini wetu wengine wanakuja kweli wamepona, na wakipona wanakuwa ni raia wema, wanaweza kuajiriwa, wanaweza kujiajiri. Lakini sasa ili kuondoa hii changamoto ya watu kutaka kuajiri kwa sababu ya unyanyapaa, ndio hiyo tunaona kwamba wakipewa ujuzi wenyewe, wakaanzisha miradi yao wenyewe, wakaanza kufanya kazi vizuri, wakawa wanajipatia vipato vyao wenyewe, itawasaidia watu kwanza watu kujenga imani nao tena, kwamba tulifikiri kwamba wamepotea, kumbe wamerudi na wako productive. Na kwa hiyo hata kama anaweza kafanya hivyo, mtu anaweza kamwamini kwamba sasa kumbe hata kama ni nyumbani, zamani alikuwa naiba, ukipika nyama kwenye sufuria naiba, anamwaga nyama, anakimbia na sufuria kauze, lakini leo anakuja na nyama. Kwa hiyo imani inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunahisi kwamba kwa kufanya hivyo tutapunguza kwa kiwango kikubwa kiwango cha vijana ambao wanapona kurudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Dokta, labda nikurudishe nyuma kidogo, umezungumzia upande wa matibabu. Sasa ni hatua zipi ambazo nyinyi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya huwa mnazichukua katika kuhakikisha hawa watumiaji wanapata hayo matibabu, na pia labda ni mnawapataje watu ambao wameathirika kuwapeleka katika vituo vya Sober House kupata matibabu na kupona kabisa?
Inategemeana sasa kwamba kwa mfano kwenye hizi mat clinics sisi tunaungana na kuna hizi asasi za kiraia, asasi ambazo ziko kwenye jamii. Hizi asasi mara nyingi zinaundwa na waelimisharika ambao walikuwa huko nyuma wanatumia dawa za kulevya, sasa wamepatiwa tiba, wamepona. Yaani wana unafuu, wamepata nafuu. Kwa hiyo tunatumia wale wanaenda kwenye vile vijiwe ambavyo wenzao walikuwa wanatumia. Kwa hiyo wakienda kule wanawaibua kule, wakishawaibua wanawaleta kwenye senta zao, hizi asasi za kiraia. Wakishawaleta kwenye senta zao wanawapa elimu kidogo juu ya umuhimu wa wao kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kama ni methadone, kwamba methadone ni nini, unaitumiaje na mwiko wake ni upi na upi. Wakishapata hiyo elimu sasa ndio wanawaunganisha kwenye vile vituo vya matibabu, hizi mat clinics. Umenielewa? Wanawatoa huko kwenye vijiwe. Lakini kitu cha kwanza wakati wanaendelea kunani nao, wanawaunganisha na familia zao. Yaani wanawadhamini kwenye familia kwamba bwana, kama alikuwa anaiba, sasa tunataka tumsaidie asiibe tena. Kwa hiyo jamii, kwa sababu ni muhimu sana hilo, kwa sababu kama mtu analala nje, atoke huko nje aende kwenye matibabu inakuwa ni ngumu. Lazima awe na mahali pa kulala sasa, aweze kupata chakula na ikiwezekana aweze kupata nauli ya kwenda kufuata matibabu.
Kwenye kituo.
Kwa hiyo lazima atokee mtu kati ya ndugu ambaye anaamua anamsamehe kwamba bana wacha na hizi nani. Kwa hiyo hata kwa mfano kuna makansela ambao hawa vile vile wapo kwenye hizi asasi za kiraia, lakini wapo kwenye vituo vile vya methadone. Kwa hiyo wanaendelea kumuunganisha na familia, wanaendelea, familia inakuwa ni sehemu ya matibabu ya huyu mtu. Familia kazi yake ni kuhakikisha kwamba ana mahali pa kulala vizuri, anapata chakula vizuri, na kama anaweza kupata usaidizi wa nauli anapewa ili aje. Lakini baadaye familia zinawakubali kwa sababu tabia wanakuwa Imerekebika kabisa. Kama alizoea kuiba, haibi. Sasa mnaanza kwanza mwanzoni mnakuwa bado hamumuamini, mnaficha funguo, lakini siku nyingine unakuta umeacha mlango wazi, unarudi unakuta vitu vyote viko, si hawaibi tena, hawafanyi nini wakishapewa yale matibabu. Kwa hiyo wanarudi kwenye hali yao ya kawaida. Wakati wako kwenye matibabu, swala la uwizi linakuwa halipo, hata angalau akili inarudi tena, uoga ule unarudi, kwa sababu akitumia dawa anakuwa sio mwoga, anakuwa so courageous, kwa sababu ya yani hawezi kupima riski yoyote, yani hana akili sawa sawa. Kwa hiyo akiona hapa, hata kama mko watu watatu wanne, anakiona kitu kwako anakupora, hata unajua kabisa umeongozana na wanaume wawili ambao wanaweza kumfukuza watampata, lakini hiyo yeye hiyo riski inakuwa haipo wakati ana influence ya dawa. Lakini akiacha kutumia dawa akawa anaendelea kutumia ile methadone kama kawaida, yani kwa neno la kawaida kwamba mshipa ule wa aibu na unarudi. Kwa hiyo mshipa wa aibu ukirudi, na nyumbani wanaanza kumwamini. Kwa hiyo tunawapata sasa kama nilivyosema, kwa kutumia asasi za kiraia, lakini lazima tuwaunganishe na familia ili waweze kupatiwa matibabu vizuri.
Shukrani sana dokta. Msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV, ni matumaini yangu kwamba umekwenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya, matibabu yake ambayo Dr. Peter hapa ametuelezea. Sasa dokta, labda pengine tungegusia kidogo athari za matumizi ya dawa za kulevya. Tumezungumzia matumizi, tumezungumzia dalili, matibabu, lakini athari bado hatujaziona. Ni athari zipi ambazo zinamkuta?
Athari ni nyingi. Athari kubwa ambayo mimi nafikiri ndiyo ambayo hasa inafanya dunia nzima ihakikishe kwamba inawadhibiti hao watu, tumesema inaharibu mfumo wa fahamu. Kwa hiyo anakuwa ni mtu hana chochote, ni kama yani hana mbele wala nyuma. Kama ukiruhusu watu wote wavute nchi nzima, mko hivyo, hamwezi wote kwenda kufanya shughuli zozote, mtabaki tu na yani. Kwa hiyo athari yake, kuna athari yani kuna physical na mental problems ambao wanazipata, magonjwa kwa mfano kwamba wanapata uraibu lakini wanaharibikiwa akili, kwa hiyo ni athari. Lakini vile vile kwa mfano watumiaji wa dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga, wengi wana tabia ya kuchangia vile vifaa vyao vya kujidungia, kwa hiyo wanakuwa na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi. Kwa mfano tafiti zilizofanyika mwaka 2014 zilionyesha kwamba waathirika wa dawa za kulevya, watumiaji wa dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga wameathirika na virusi vya ukimwi. Baadhi ya tafiti zilionyesha kwamba mpaka 46%, yani 46% ya watu, yani kama kuna watu 100, watu 46
Wameathirika kutokana na madawa ya kulevya.
wameathirika na ukimwi kutokana na wameathirika, wana virusi vya ukimwi kutokana na tabia yao ya kuchangia zile sindano na tabia zao za kufanya ngono bila kuwa, kwa sababu huyu mtu nimesema uwezo wake wa kufikiri haupo.
Ukimwi.
Kwa hiyo anapokwenda kufanya ngono hawezi kukumbuka hata kondomu, hawezi kuona kwamba, yani hawezi kujenga risk kwamba hapa nikienda na huyu labda anaweza kaniambukiza ugonjwa, inakuwa haipo. Na hii virusi vya ukimwi vilikuwa athari ilikuwa kubwa zaidi kwa wanawake wenyewe. Kuna baadhi walifikia mpaka, baadhi ya tafiti zilifika mpaka 60% ya wanawake wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga walikuwa wameathirika na wameathirika na virusi vya ukimwi.
Ya ukimwi.
Lakini sasa hivi inapungua kutokana na matibabu na nini. Kwa hiyo kuna magonjwa, na magonjwa yako ya aina mbalimbali. Kuna magonjwa ya ngozi, magonjwa haya ya zinaa, magonjwa ya akili, kifua kikuu, magonjwa ya homa ya ini. Lakini vile vile ina yani athari za dawa ziko kwenye nyanja yote. Kiuchumi, biashara ile ina hela nyingi sana, ina hela ya biashara ya dawa za kulevya, wanapata hela ambazo zinakuja bila jasho lolote lile.
Yeah.
Kwa hiyo wale watu wana zile hela zinapoingia kwenye mfumo wa uchumi wa kawaida zinaharibu uchumi. Na wale watu wanafanya kitu kinaitwa money laundering, yani kuweza kuzisafisha zile hela zao wanazozipata kiharamu ili kuzihalalisha waweze kuzitumia vizuri kwenye jamii. In so doing unaharibu uchumi wa nchi. Lakini vile vile watumiaji wa dawa za kulevya kama unavyoona barabarani hawezi kufanya shughuli yoyote. Kwa hiyo hawajihusishi kwenye shughuli zozote za kiuchumi. Kwa hiyo kwenye uchumi kule wanakuwa wao kama ni liability, wanakuwa hawawezi kufanya shughuli yoyote ya kiuchumi. Matokeo yake unakuta vijana wengi kama tunavyosema hawafanyi kazi yoyote, kwa hiyo hawazalishi, kwa hiyo hawaongezi uchumi wa nchi. Lakini vile vile wanapata magonjwa kama nilivyosema, magonjwa Serikali inatumia hela sasa katika kutibu yale magonjwa. Na tunaposema kwamba grupu hili limeathirika na ugonjwa wa ukimwi, hatuna maana kwamba ni wao tu peke yao, sababu kuna interaction na jamii.
Yeah.
Tunaposema wameathirika na tuberculosis, I mean hii kifua kikuu, ina maana kwamba hao watu tunapanda nao kwenye daladala, wanakohoa, wanafanya nini, tunakaa nao kwenye nani mbalimbali.
TB.
Kwa hiyo ile TB haibaki kwa wao tu, inakuja mpaka kwenye jamii. HIV ni hivyo hivyo, haibaki kwa wao, inakuja kwenye jamii. Kwa hiyo jamii inaathirika. Hizo ndo athari zenyewe. Lakini kimazingira inaharibu. Kwa mfano kilimo cha bangi, wanapenda kulima kwenye milima ambapo vyombo vya dola havifiki kirahisi huko kwenye forest kubwa. Na hivi huko kwenye milima na kwenye misitu ya huko ndo kuna vyanzo vya maji. Tunajua misitu ndio inayoleta mvua, lakini ukikata ukapanda bangi, ina maana utapata ukame, utapata mmomonyoko wa ardhi, maji sasa vidimbwi vile vya maji vitakauka, yani vyanzo vya maji vitakauka. Kwa hiyo inaleta athari kubwa. Lakini wale wanaotumia dawa za kulevya kwa ajili ya kujidunga, wakati mwingine wanatupa zile sindano ovyo, zinachafua mazingira, mtu inaweza ikamchoma ikafanya nini. Yani karibu kila nyanja zote, ukisema kidiplomasia ipo. Unakuta labda kwa mfano dawa nyingi zinatoka hapa, labda zikiingizwa kutoka nje zinafika hapa, wanazifunga kwenye vipaseli vidogo vidogo, wanazisafirisha kwenda nje, labda kwenda China, kwenda Marekani, kwenda Ulaya. Ukiona Watanzania wamekamatwa wengi kule, labda kwa mfano China au Hong Kong, wanakamatwa wengi na dawa za kulevya. Kwa hiyo ile nchi inaanza kuchukia Tanzania kwamba yani Tanzania ndio wanaotuletea dawa za kulevya, wanatuletea matatizo nchini kwetu.
Wanaletea matatizo.
Kwa hiyo uhusiano wa kidiplomasia unakuwa sio mzuri.
Umevurugika.
Lakini vile hivyo ukishaona Watanzania wengi wanabeba dawa, ukifika kule Mtanzania kama wewe sasa mtangazaji ambaye uko innocent, umeenda kule labda umekusanya hela yako, nataka leo niende Hong Kong nikae hata siku tatu tu nirudi, wanakucheki kila mahali, yani wakijua kwamba huyu si bure, huyu lazima atakuwa amebeba dawa, kumbe wewe umekwenda tu. Lakini kwa wanaokuponza ni nani? Ni wale wenzako, Watanzania wenzako wanaobeba dawa kupeleka kule. Kwa hiyo ina athari almost kila kiusalama.
Yeah.
Unaona kabisa watu wale wanapigana ovyo, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinalima sana zinalima zinazalisha sana heroin, walikuwa wanatumia zile nani, wanatumia zile hela wanazozipata kwenye mauzo ya zile dawa za kulevya kuweza kudhamini matendo ya kigaidi na nini, unaona.
Yeah.
Lakini nyingi, kuna baadhi ya nchi ambazo dawa za kulevya zinanunua mpaka serikali. Serikali zinakuwa chini ya hawa wauzaji wa dawa za kulevya, aidha wanatoa rushwa wakati wa uchaguzi au wenyewe wanajiingiza kwa sababu wana pesa nyingi, wanatoa rushwa, wanajiingiza kwenye uongozi ili waendelee kuuza hizo dawa. Kwa hiyo athari ziko nyingi sana, na ndio maana dunia inapoteza kiwango kikubwa cha hela, kiwango kikubwa cha resources in terms of rasilimali watu na rasilimali fedha kupigana na dawa za kulevya kwa sababu ya hayo madhara yanayosababishwa na dawa za kulevya.
Dokta, umetuelezea vizuri kuhusiana na athari ambazo zinasababishwa na haya madawa ya kulevya. Sasa kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, ni mikakati gani ambayo mmekuwa mkiiweka katika kuhakikisha kwamba tunapunguza wimbi la athari za dawa za kulevya na matumizi ya madawa haya ya kulevya kwa kiasi kikubwa?
Mikakati yetu sisi katika kupambana na hii dawa za kulevya tumeweka, tuna mikakati mikubwa minne ambayo hii ni mikakati ambayo dunia imeona kwamba mkifuata hii kitu kuna uwezekano mkubwa wa kumaliza hili tatizo, hata sio kumaliza, yani kulipunguza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanatumia tu kukamata, wanaita law enforcement, kwamba yani kukamata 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 kukamata, lakini sasa hivi tunaenda kwa mikakati mikuu minne. Wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti au tunapunguza uingizaji wa dawa za kulevya nchini, uzalishaji wa dawa za kulevya nchini na usambazaji wa dawa za kulevya, tunaita supply reduction. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa mkubwa juu ya madhara yanayoweza kusababishwa na matumizi ya dawa za kulevya, ili iwe na uelewa na isijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunaita demand reduction, yani kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya.
Uhitaji.
Lakini ya tatu inaitwa harm reduction, yani tunapunguza madhara yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa mfano, tunatoa elimu kwa wale watumiaji ambao wako active kuhakikisha kwamba wanatumia hizo dawa, hawachangii hizo sindano Hawafanyi vile vitendo vya hatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha wao kuambukizwa na magonjwa mbalimbali. Lakini vile vile tunawatibu wale ambao wameshaathirika na dawa za kulevya, tunasimamia na matibabu yao kuhakikisha kwamba wanaachana na matumizi ya dawa za kulevya, wanarudi kwenye hali ya kawaida. Kama nilivyosema, kuna hivyo vituo ambavyo tunawatibu. Lakini vile vile tunashirikiana na wenzetu sasa, tunaita international relation, ambapo wanajua hawa wauzaji wa dawa za kulevya hawana mipaka. Wenyewe mahali popote pale wanaweza kuuza. Anaweza kuwa yuko Tanzania anauza Uganda, Kenya, Afrika Kusini, Msumbiji na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashirikiana na hao wenzetu kuhakikisha kwamba tunawadhibiti, tunabadilishana zile taarifa za kiintelijensia, tunawadhibiti wale ambao wanauza dawa ili kuwakamata. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kufuata hiyo mikakati minne, yani supply reduction, demand reduction, harm reduction na international relation, yani kuimarisha hivyo vitu vyote kwa pamoja, mwisho wake utakuwa ni mzuri, utakuwa tumedhibiti kwa kiwango kikubwa hili tatizo la dawa za kulevya.
Asante sana dokta. Mtazamaji wa Mlimani TV pamoja na msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio, natumai umekwenda kusikiliza athari ambazo dokta amezieleza hapa juu ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na mikakati mbalimbali ambayo wao kama mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya wamejiwekea katika kuhakikisha kwamba matumizi haya ya dawa za kulevya yanapungua ama kuisha kabisa. Sasa nikipitia ujumbe mfupi wa maandishi ambao umeutuma hapa studio, Dali Sudi Furniture anasema nawasikiliza kwa weledi sana, shukrani sana. Lakini Mohamed Ali Watungi anasema anampongeza mheshimiwa, ni kweli watu wanaotumia vitu hivyo wanakuwa wababe wakati nguvu zenyewe hawana. Lakini nikipitia ujumbe mwingine, huyu anauliza kwamba ni kweli kwamba watoto wanaweza kuiga matumizi ya madawa ya kulevya kutoka kwa wazazi wao? Dokta, tunaweza tukajibu swali hili la msikilizaji ambaye anauliza kwamba
Ni kweli kama tulivyosema awali, kama moja ya njia ambazo zinasababisha watu kutumia dawa za kulevya ni upatikanaji kirahisi. Kama baba na mama anavuta bangi. Mimi kwa mfano nilianza kunywa pombe kwa sababu tu baba yangu alikuwa wakati mwingine zamani, nafikiri nakumbuka ilikuwa kama 76 hivi, 76, 77. Anatoka huko kwenye club zile, yani anakuja, zamani bia zilikuwa zinagawiwa. Sasa anatoka analeta nyumbani, anakunywa nusu, labda anakuwa amechoka, basi anaamua aende akalale. Sasa ile nusu ikibaki pale, mimi nikiamka nikaiona, nachukua ile chupa, najua kesho hawezi kuirudia tena ile. Ndo imetoka hivyo. Kwa hiyo ile nusu mimi namalizia. Unaona? Kwa hivyo najifunza ni, yani ni kweli, kwa ufupi ni kweli. Wanaweza kuiga kwa wazazi, lakini ni kweli.
kwa hiyo ni jukumu sasa la wazazi kuwa na tabia njema ili watoto wao nao wasije wakaingia katika makundi haya ya utumiaji wa dawa za kulevya.
Ya, ni sawa.
Na nikiangalia muda hapa unazidi kututupa mkono. Sasa labda neno lako la mwisho dokta, katika matumizi ya dawa za kulevya kwa ujumla, na labda katika neno lolote kwa jamii ambalo tunaweza tukasaidia kupunguza matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa mimi nasema kwamba la mwisho kabisa ningependa kuiasa jamii kwamba ione kwamba hii ni sehemu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Pale tuna namba ambayo ni 119, na ile namba ni inatumika, ni bure kabisa, 119 kwa mitandao yote. Unapiga hiyo, huchajiwi chochote, unatoa taarifa kama kuna tatizo lolote la mtu labda anauza dawa za kulevya au jirani. Si kwamba ukishatuambia wewe basi na sisi tutakwenda kumkamata yule na kumpeleka polisi, hapana. Ni kwamba sisi ukituambia inakuwa kama ni tip. Kwa hiyo tutaanza sasa kumchunguza huyo mtu, tutaujua tu kweli kwamba huyu mtu kweli anauza au ana hizi dawa za kulevya au la. Lakini vile vile ningependa labda kuwakaribisha hasa kwa wakazi wa Dar es Salaam, tarehe 1 mwezi wa 7 na tarehe 2 na mwezi wa 7 itakuwa ni tutaadhimisha maadhimisho ya siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani, ambayo kwa kawaida huwa inafanyika tarehe 26 ya kila mwaka, ambayo nchi zote duniani zinafanya hiyo, lakini sisi mwaka huu tumeamua kuipeleka tarehe 1 na tarehe 2, ambayo kauli mbiu ni kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Lakini lengo hasa ni kwamba tunaikumbusha jamii iweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya na pamoja na changamoto zake.
Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa pale uwanja wa Mnazi Mmoja, watu wengi labda walioko Dar es Salaam na labda mikoa jirani waje pale. Kutakuwa na asasi mbalimbali za kiraia na taasisi zingine za kiserikali ambazo zitakuwa zinafanya maonesho, lakini vile vile zitaonyesha shughuli mbalimbali wanazozifanya katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunawaalika watu waje pale. Kwa kweli nitakuwa ni tukio ambalo litakuwa na msaada mkubwa. Kama una mtoto wako ana matatizo hayo, utakuja pale, tutakuunganisha na asasi mbalimbali za kiraia zinazowaandaa hawa watu kwa ajili ya kuwapeleka kwenye vituo vya matibabu. Kama nilivyosema hapo awali, wanaandaliwa alafu ndio wanapelekwa kwenye vituo vya matibabu. Kwa hiyo nawakaribisha wote waje, lakini vile vile tushirikiane wote katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Sisi tunasimamia tu, lakini kila Mtanzania awiwe, aone kwamba ni sehemu ya mapambano haya ili tuweze kutokomeza hili tatizo linaloharibu nguvu kazi ya vijana wetu. Lakini nawaasa mwisho kabisa kwamba hawa walioathirika waliingia huko kwa bahati mbaya, sio kwa mapenzi yao kama nilivyosema hapo mwanzo. Sasa tunaomba sasa tusiwanyanyapae, tuwasaidie waweze kwenda kwenye vituo vya matibabu ili warudi kwenye hali yao ya kawaida kama ilivyokuwa walivyokuwa mwanzo. Ugonjwa ni sugu lakini unatibika. Asante.
Daktari, asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV pamoja na msikilizaji wa Mlimani Radio 106.5, mengi yamezungumzwa hapa kuhusiana na athari za dawa za kulevya hasa hasa kwa vijana. Tumeangazia dalili, tumeangazia matibabu, tumeangazia athari zenyewe physical na mental, tumeangazia athari kiuchumi, kimazingira na mambo mbalimbali ambayo yanatokana na madawa ya kulevya. Sasa kubwa zaidi ni katika maadhimisho ya siku ya kupinga madawa ya kulevya duniani ambayo itaadhimishwa tarehe 1 na tarehe 2 hapa nchini kwetu Tanzania na katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza ukapiga namba 199 kama una taarifa yoyote kuhusiana na watumiaji wa madawa ya kulevya. Kikubwa zaidi ni katika kupambana na utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na kupunguza athari kwa vijana ambao wameonekana kwamba wao ndio watumiaji wakubwa wa madawa ya kulevya. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipindi cha Keki ya Taifa kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Shakira Mtambo. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM na Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Mwisho kabisa nikukumbushe kwamba Mlimani TV na Shule Kuu ya Waandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma wameandaa kongamano la kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo yatafanyika katika viunga vya Shule Kuu ya Waandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, ambao watu wote wanakaribishwa kujiunga katika kuadhimisha kongamano hili la miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikutakie usiku mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani Radio pamoja na Mlimani TV.